Nimeanzia huko mguu wa kulia, nimehamia upande wa pili.
Toka lini?
Toka karibu mwezi wa 12.
Mwezi wa 12 mwaka jana. Wanasema ni nini madaktari?
Hawasemi kitu.
Wasemi kitu.
Ndio.
Kwa vinaanza tu huko kwa kinakuja huku. Kwa maana yake pia hiki ni kidonda.
Ndio kidonda.
Na hiki nacho ni kidonda kilichopona.
Kaangaikia nacho basi kikapona kikaja Ndio.
Kikaja huku. Toka mwezi wa 12.
Sijaingiza kiatu mpaka leo hii.
Hujavaa kiatu.
Ndio.
Toka mwezi wa 12. Toka mwezi wa 12.
Ndio.
Hujavaa kiatu.
Wakati naanza nilipata kiwanja nikaanza kufanya tofali. Kaanza kidonda kama hapa. Kama nimeng'atwa na kanyiko.
Umesema tofali si? Uli Hebu eleza.
Kiwanja.
Mungu alisaidia nikapata kiwanja. Sasa wakati naanza kufanya tofali, nikakuta kidonda kameanza hapa kama kajembe fulani kameng'ata. Sasa kaka kanaonyesha mpira fulani wa maji kidogo. Kila nikitumbua usaha hamna, ila kinakuwa tu ni damu.
Ndio.
Kutoka hapo nikapigana pigana, lakini basi nimemaliza kufanikiwa kujenga, sio kujenga, kwa ajili ya kuchoma. Basi nguvu ikaendelea hivyo kupotea, hii miguu nikauma na hivi. Basi hata ile hela kupata tena hamna.
Kwa ndio vidonda vikaanza.
Ndio vikaanza kaja huku na huku vinabadilishana tu miguu. Yaani wakati nimepata hili tatizo, nikawa nimechukuliwa nikapelekwa kwenye jeneza, kuliko jeneza, na wale watu ambao nilikuwa nafanya kazi pale wakanipeleka kanisani kwangu.
Ndio. Usitaje sasa kanisani kwako.
Ndio.
Wewe uliota ndoto umewekwa kwenye jeneza. Manake umekufa. Manake uliota umekufa.
Ndio.
Ndio.
Baadaye nikapata nguvu fulani na wale watesi wangu ambao nawafahamu kabisa.
Kwenye ndoto uliwaona.
Niliwaona na wakaniambia sasa tutakupeleka kanisani kwako na mchungaji wako huyo unayemtambia.
Wakasema tutakupeleka kanisani kwako.
Walinipeleka kama kanisani ambalo tunaloombea marehemu. Wakanipeleka pale. Wakanipeleka pale. Basi nimelala vile nikakuta wale watu wote nawafahamu walikuwa wanne na mchungaji wangu amekaa pembeni.
Na mchungaji wako naye amekaa pembeni.
Yeye akishika kitabu chake anasema kwamba nilikuwa nasema unaombea na mchungaji wako huyo, nikakuleta sasa. Haya, sema naye sasa. Basi nimekaa nimelala nakisikiza, sina maamuzi yote hapo.
Lakini umekufa.
Inaonekana nimekufa, lakini nawaona wote na yote wanayasema. Basi ikatokea kuna mtu mmoja pembeni yangu,
Amekaa pembeni. Ameshashika kitabu cha kusikia.
ile ya kusoma Biblia ameshika pale. Sasa ile sauti nikawa nimeduaa, nikatamani nasema neno fulani, nikasema lile neno na nikachomoka kwa nguvu, nikaacha nikawa nimeduaa pale pale, wakinifuata hawakuweza kunishika. Nikapotea yani kwa kasi ya ajabu.
Kutoka kwenye jeneza.
Kutoka kwenye jeneza. Toka hapo nikawa napata shida na macho kuona, mara kichwa kuuma, mara mikono hii, mara masikio nasikia sauti za ndege fulani, lakini sio ndege, zilikuwa kama vile sauti za mashine ambapo nilikuwa nafanya kazi.
Sauti za mashine.
Basi ndio hivyo, mara miguu imeniuma na hivi, maisha ni ya shida, nimeshindwa kupita maelezo.
Ikabadilika ghafla tu maisha yakaachia.
Yakaachia pale, hamna cha saluni nilojenga ikabomoloka, uwanja wenyewe wakataka kumega tena, mwenye aliyeniletea uwanja akataka kuupora, nikamwambia basi mwacheni tu aone. Basi alipokaa pale kipimo tukaenda tukaonyesha waridi kidogo, akamwambia basi, yani ule mpaka nilipoweka jiwe, yeye akalinunua, mimi sipo, wakati naomba niko nyumbani. Sasa walivyoniita majirani kuja pale, sasa mbona unatoka unakuja na huku, kwa nini wewe umefunika hapa? Sasa kuuliza nikamwambia mwachie. Nilimwacha akasema basi tumuite, tukamwambia tukapima vipimo vyake, tunakataa kaidi kipimo chako na hela yako vinaendana. Akaona aibu mpaka viongozi hata mtendaji na nini akasema, mbona yule baba mzuri mwenzio? Kweli kipimo hiki umemwambia ukweli umemwambia. Na hapa tunaoongea naye kama umekujaje kuvamia uwanja wa mwenzie bila kumwambia? Anasema hakuwepo, nimemtafuta hayupo. Akawa anaenda.
Mbona jambo lako linakimbia Maneno sikiliza basi.
Kabisa.
Basi kama unataka huko ishie hapo ulipoishia na mimi tuendelee. Akasema basi na hapo tulipotaka tuongezee basi wewe chukua tukaamua maneno twende mwache vita. Kwa hiyo sina chochote, mama analia, mama analia,
Nini analia?